Sawa, wanakwambia kuzeeka ni wajibu, lakini kuchakaa ni hiari yako, kwa maana kwamba kuzeeka kila mmoja anazeeka, lakini ukiamua kuchakaa umeamua mwenyewe. Niko na mzee ambaye ni Mnyamwezi anawakimbiza mpaka vijana wa 2000. Huwezi amini. Hebu kwa kwanza mzee, waambie miaka yako ni mingapi ili sio ya doubt.
Mimi miaka yangu huwa unaona fahari kuitaja kwa sababu sijafeli. Unajua mtu akifeli anaogopa kutaja age. Mimi na miaka 61 bro, chini ya jua.
Miaka 61.
61 niko chini ya jua. Naendelea kutumikia nchi yangu ya Tanzania na naendelea kukiwasha kwenye kiwanda cha sanaa kama ambavyo unajua.
Mimi sikupingi, nakubali. Na nimeona nowadays unaendelea kufanya vizuri, lakini pia juzi kati nimekushuhudia kwenye video ya Ololufemi ya kwake Jux pamoja na Diamond Platnumz ukiwa kama video king. Pale ni video king au ulikuwa umetokea kama mmoja wa waigizaji?
Video king of course, kwa sababu mimi ndo mwigizaji mkubwa baada ya wale waimbaji, mimi ndo main character kwa upande wa video, wale video kings uliowaona, mimi ndo mkubwa kwa sababu nimecheza kama baba yake na Diamond pamoja na Jux, na nimecheza kama king wa Kinageria ambaye nina chini na machifu wadogo wadogo ambao nimewapa jukumu la kunitafutia warembo ili watoto wangu waweze kuoa mmojawapo katika hao warembo ambao wataletwa. Lakini watoto wangu wakawa na wenyewe na choice zao tofauti na mimi. Na mwisho wa siku wakaoa wanawake wanaotaka wao. Yani story kama ilikuwa inaonyesha tu power ya mapenzi. Kwa hiyo kama king nikawa nimeshindwa kuwashawishi watoto zangu kuwaoa wale watoto ambao, wale mabinti ambao mimi nitamani waoe.
So far tuambie ilikuwaje mpaka wakakuchoose? Ilikuwaje mpaka wakakuchagua? Process zilianzaje na budget ilikaaje mpaka kukupata?
Unajua mwanangu, unapomuongelea Dr. Almas unamuongelea the baddest dad in town. Yaani mtu mwenye sanaa yake, umeelewa? Na kama unavyomjua Diamond anapenda vitu vizuri. Diamond ni Kiingereza lakini Kiswahili ni Almasi, alafu mimi ni Dr. Almas.
Kwa hiyo kuna combination
Combination, nafikiri walitafuta mtu bora, na katika kutafuta mtu bora timu yake ikaniona mimi, na alivyopelekewa akaambiwa huyu mzee akasema, maki alipelekewa picha akasema this is the man. Kwa tukaingia deal, tukapanda mezani, tukaandika deal, tukakubaliana, tukafanya kazi. Na kama unavyoona video tumeua kinyama.
noma sana, noma sana. Hujawahi kuigiza kama king lakini before?
Mimi ni mwigizaji, na mwigizaji ni kama skeleton, ambayo skeleton unaweza ukaivisha nyama vovote unavyotaka, au unaweza ukaivisha nguo yoyote unayotaka wewe. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nacheza kadiri ya script inavyonitaka. Sijai kuigiza kama king, lakini naweza kuwa mtu yoyote kutokana na script inavyonitaka mimi.
Mmoja kati ya video ambayo ni clip ilikuwa inasambaa sana kipindi mko production. Ilikuwa ni day 4. Inaonekana ile video mmeshoot kwa muda kidogo, muda mrefu. Ilikuwa ni day 4, akasema Diamond mwenyewe alikuwa anasema kwamba waigizaji wanapitia wakati mgumu sana kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wanapitia. Ilikuwaje? Tupe ugumu ambao mlipitia mpaka Diamond mwenyewe akaamua ku appreciate.
Narudia kusema Diamond ni mtu anayependa vitu vizuri na hapendi kuonekana amefeli katika jambo lolote analofanya. Kwa hivyo tumeshuti kwa siku 4 mpaka 5 nakumbuka, day and night. Lakini kila akichungulia anaona hapa kuna makosa, kuna sababu, kila sababu ya kurudia, na wale waliokosea inabidi waitwe kesho yake waje warudie sini zao. Kwa hiyo ndo maana ilichukua muda mrefu, lakini yote kwa yote alikuwa anatafuta ubora ambao unafanana na status yake. Na kama ambavyo umeweza kuiona ile video ya Ololufemi iko duniani kote sasa hivi.
So far kuna deals zingine ambazo zimejitokeza, maybe kuna watu wakawa hawajamsanukia Dr. Almas kwamba kwa upande mwingine anaweza akacheza. Ndugu zetu waimbaji wakasema sasa hivi labda deals sasa hivi zimeanza kuja, wamekutafuta au kuna mafanikio ambayo umeyapata baada ya ile video.
Mimi kabla ya video ya Diamond nishafanya video nyingi. Nimefanya video yangu ya kwanza ya muziki nimefanya na mwanadada Lady JD mwaka 2014 au 13. Nimefanya naye video moja kali sana, Itakuwaje uwe historia. Itakuwaje uwe historia kabla siku zako hazijafika. Na nikaua kama nilikuwa kama video king mwanzo mwisho. Lakini kama haitoshi nimefanya video nyingine. Nimefanya hii ya kina Juma Nature na Feruz. Najua wale nyimbo zao zilitamba bila video. Kwa hiyo sasa hivi wameanza kuzirudia nyimbo zao chini ya producer wao Majani. Lakini kama haitoshi nimefanya na Barnaba juzi video yake sikumbuki inaitwaje. Lakini kuna yule demo anaitwa Fina ambaye demo moja mkali sana kwenye miu.
Nimefanya naye video moja inahusu pombe kwamba sijui nini, kwa nini isingeandaliwa siku maalum kwa ajili ya walevi. Nimefanya naye video moja kali sana, kanikaa kama video king. Kwa hiyo nafikiri deal zinakuja, lakini kwangu sio deal kubwa sana. Mimi deal kubwa ni kucheza movie na kucheza series. Hiyo ni by the way.
Upande wako wa pili.
Upande wangu wa pili, lakini mimi nazimikia sana kucheza filamu na kucheza series. Na kweli simu zimeita, kuna story imekuja juzi. Kuna series ambayo iko Netflix, itakwenda Netflix, tunatakiwa kwenda kuicheza. Monduli na kambi ishajengwa huko, ni movie ya kimila, nacheza kama King kama nilivyocheza kwenye Ololufemi. Nafikiri jamaa kaniona kwenye Ololufemi akataka nicheze tena kama King, mwanzo mwisho kama main character. Yeah.
Turudi kwenye fashion. Hivi hii midondoko wago unataka kuchagua mwenyewe au kuna designer wako ambaye anakuja na kupangilia?
Mimi bwana nilitengeneza dunia yangu mwenyewe ya fashion. Mimi huwa nachungulia mimi mwenyewe na jicho la nguo. Lakini pia mwili wangu ni kama enga. Mimi ukinivalisha chochote mwanangu utantaka tu. Ila ni baada ya mimi kujitengeneza mwenyewe nikawa nimempata designer. Kwa hiyo nina designer wangu sasa hivi kwa Arusha anaitwa Rivasto. Mwanadada fulani, na hivi sasa hivi kuna suti naletewa mzee kwa ajili ya event ya series moja inaitwa Jivu ambayo itaanza kuruka leo usiku kwenye Showmax. Hili ni tangazo. Showmax leo inakwenda kunirusha kwenye series moja hatari sana ambayo inakwenda kuonekana duniani kote. Unajua Showmax ni mtandao mkubwa eh? Yes, kwa hivyo yeah.
Hebu ongea na vijana, watoto wa 2000. Kuna mabrother men wengi sana mjini wapya ambao wanashindwa kurespect ma legend ambao ni Wanyamwezi pia. Kitu gani unawaambia na unaona wanafeli wapi sana kwenye kuvaa?
Kwenye kuvaa unajua kila mmoja ana namna yake. Haina maana kwamba watu hawajui kuvaa. Ila mimi labda swaga zangu zinawakamata wabongo kwa sababu mimi ni Mnyamwezi, so maigizo. Mimi by nature mimi ni Mnyamwezi. Na nilikotokea kwenye makuzi yangu utotoni mimi ni Mnyamwezi, umeelewa? Kwa hiyo ndo maana unakuta mimi ndo maisha yangu, mimi sijadandia maisha kwa sababu eti nimekuwa star. Since back in days mimi niko hivi. Kwa hivyo kitu ambacho mimi naweza nikawaambia watu sorry, kuzeeka ni amri ya Mungu na kuzeeka ni baraka. Na kumbuka kwamba hatutazeeka wote. Kuna kundi kubwa linapukutikia njiani hapa. Kwa hivyo watu wanasema mbona hutaki kuzeeka? Sijawahi kukataa kuzeeka, sijawahi kuchukia kuzeeka. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kunipa umri huu. Lakini umri huu kwangu pia ni mtaji kwenye sanaa yangu. Mimi nilichogoma au nilichokataa ni kuchakaa. Usikubali kuchakaa. Shine kadiri unavyoweza. Yeah.
Nakubali. Miaka ya nyuma kidogo kuna series moja, series za familia. Kuna binti mdogo nilikuwa namuona. Nilipataga story ni mwanao. I don't know. I don't know kama ni kweli ni mwanao, ila kama ni mwanao kweli sasa hivi yuko wapi simuoni.
Ai bwana kweli we mfukunyuku. Ndo maana mwandishi wa habari nafikiri eh. Maana ni siku nyingi unajua.
Tambo.
Huyo ni mwanangu wa mwisho anaitwa Belinda. Wakati ule alivyokuwa anacheza siri za familia alikuwa darasa la 4. Na sasa hivi tunavyoongea yuko form 5 anasoma Dodoma. Mdada fulani tu kipindi kile kilikuwa kadogo, sister du fulani hivi.
Sister Du sasa hivi.
Yuko Dodoma. Kwa hivyo nilimzuia sasa baada ya kupata ule ustaa akiwa darasa la 4 niliona unamvuruga akili. Kwa hiyo nikamzuia nikamwambia oya tusome kwanza. Kwenye sanaa utarudi kwa sababu legend nipo. Ukimaliza masomo yako takuwezesha. Kwa hiyo sasa hivi anasoma.
Kwa kumbe kwenye swala la malezi pia uko vizuri, strict, umenyooka father, lakini Mnyamwezi, lakini kuna misingi yako.
Sijui Unyamwezi watu wanachukuliaje. Unyamwezi sio kwamba labda muhuni. Ni lifestyle ambayo mimi nimechagua, ambayo nimekuwa nayo kama nilivyosema. Lakini mimi ni baba wa familia. Kama kuna baba wa familia, watoto zangu ni washikaji zangu. Huwezi kuamini mimi naongea nao kila kitu, mpaka watoto zangu wa kike. Mimi na watoto wawili wa kike, Brenda na Belinda. Lakini pia na mtoto wa kiume Dickson. Wote wanangu, alafu washikaji zangu, yani hamna kitu wananificha. Kwa sababu mimi nimejiachia kwenye maisha yao, nimeshuka kwenye maisha yao kama ambavyo kwenye industry ya film sasa hivi mimi naitwa Daddy kwa sababu mimi nimeshuka kwenye maisha ya vijana wa kike na wa kiume kama mshauri fulani, wanazimika na swaga zangu na mimi nawakaribia kwenye story zao, naenda nao sawa. Kwa hiyo hivyo yani, kwa hiyo watoto zangu ni washikaji zangu.
Mienendo yao unaionaje? Kuna namna wanachukua vitu hususa kwenye kuigiza, Unyamwezi na vitu kama umesema una mtoto wa kiume, lakini pia hata Unyamwezi upo kwa watoto wa kike. Kuna vitu wanachukua kwako?
Mtoto ambaye nina katika watoto wangu watatu kuna huyu firstborn ambaye anaitwa Dickson au Dick Popper, alafu nina huyu wa mwisho ambaye anaitwa Belinda ambaye nimekuambia yuko form 5 aliyeshiriki siri za familia.
Hao sasa ndo wamechukua kutoka kwangu. Dickson ni bonge la character na ni mwigizaji mzuri sana, niko naye kwenye hiyo project nayokuambia inaenda Netflix, lakini pia nishafanya naye kazi kibao. Kwa mfano kuna kazi moja inaitwa Uhuru na Gharama Zake, ilikuwa naruka Azam 2, nimefanya naye. Lakini pia kwenye Dosari nimefanya naye. Na kwenye hii pia niko naye. Lakini pia ameshiriki kwenye video kadhaa za mziki kama video king. Kwa hiyo na hao watu wawili ambao wamechukua kutoka kwangu.
Mimi nashukuru sana kwa muda wako, then big time.
Mimi nashukuru sana.
Congratulations, kazi ni kubwa naiona unaifanya na unaniinspire. Mimi nikiwa mzee nataka kuwa kama wewe.
Inawezekana. Sasa ili uwe mzee kama mimi, mheshimu kwanza Mungu wako. Ili Mungu akupe siku na muda mrefu wa kuwepo chini ya jua, lakini pia waheshimu wazazi wako. Alafu kuwa selective kwenye maisha. Hiki nitafanya, hiki sifanyi. Hiki nitakunywa, hiki sinywi. Hiki nitakula, hiki sili.
Yo, ni mzee Mnyamwezi, Mzee Almas. Shukrani kwa kuitazama.